Mambo yanazidi kuchanganya zaidi na yanazidi kunoga, na kila kukicha linaibuka jambo jipya, tunashindwa tuliache lipi na tulibebe lipi, kwa sababu siku ya jana kuna story hapa nilikusogezea kuhusiana na mwanadada Aaliyah ambaye anasemekana kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Aaliyah kupitia Instagram aliposti picha mbalimbali ambazo zilionyesha kama amepewa zawadi, na watu wengi wakahisi kwamba hii zawadi Aaliyah huenda alipokea kutoka kwa Diamond Platnumz kwa sababu ilikuwa ni saa, na kama kawaida unajua ambavyo Diamond Platnumz anapendelea sana vitu vya thamani kama saa na nini. Hivyo Aaliyah aliposti saa, lakini pia akaja kuposti pete mkononi kwake. Watu wengi wakahisi kwamba huenda hizo ni zawadi ambazo anatuonesha na amepokea kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini baada ya muda mfupi tukaona watu wameanza kumwataki Zuchu na kusema kwamba Zuchu itabidi tu amheshimu Diamond Platnumz kama kaka yake, lakini pia itabidi aanze kumheshimu Diamond Platnumz ili aweze kufika mbali kimuziki, asijumuishe mapenzi pamoja na kazi. Hivyo watu wakaanza kumshawishi Zuchu kwamba amwache Diamond Platnumz na aanze kufocus kwenye muziki. Lakini kuna jambo jipya kabisa ambalo limeibuka linalomhusu Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Hivi karibuni kuna maneno mengi sana yameongelewa kwamba Diamond Platnumz na Zuchu walifanya ile issue yote ilikuwa ni kiki na hawapo katika mahusiano ya kimapenzi na nini. Lakini jana Zuchu ametuaminisha tena kwamba yeye na Diamond Platnumz ni wapenzi. Jana kupitia Instagram Zuchu aliposti hii video inaonyesha amenunuliwa yale meno ya urembo yale ya bandia, na hayo meno ameyaposti kupitia Instagram, na kama ambavyo unajua mara nyingi sana Diamond Platnumz anapendelea sana haya mambo. Sasa watu wakaanza kujiuliza huenda Zuchu na yeye amepewa zawadi kama vile ambavyo Ali amepewa zawadi ya saa na Zuchu amepewa zawadi ya meno hayo ambayo anatuonesha hapo kupitia screen. Sasa kupitia comments mbalimbali pale chini tunaona Diamond Platnumz na yeye akaona siwe kesi, akaamua kucomment kwa Zuchu na kuandika emoji za, kuna emoji pale ya Diamond na emoji ya fire. Sasa hivyo ndivyo ambavyo Diamond Platnumz amecomment pale chini, na watu wakaanza kuhisi kwamba huenda ni kweli Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wanashindwa kabisa kuzuia hisia za mahaba yao, hisia za mapenzi yao, na hivi ndivyo ilivyo kwamba sasa hivi Diamond Platnumz na Zuchu wako wapenzi kabisa. Lakini kuna kitu ambacho unaweza kujifunza hapa. Kwa nini Zuchu ameanza kuposti baada tu ya Aaliyah kuposti kwamba amepewa zawadi na Diamond Platnumz? Watu wanahisi kwamba imekuwa ni kama majibizano kati ya Zuchu pamoja na Aaliyah. Aaliyah akiposti hivi, basi na Zuchu anaposti hivi. Hivyo ndivyo ambavyo wanafanya, na hiki ndicho ambacho kinaendelea kati ya Zuchu pamoja na Aaliyah. Watu wanahisi kwamba sasa hivi wanajibizana kupitia mtandao, na hivi ndivyo ambacho kimetokea. Asante sana, naomba hapo chini uweze kuandika komenti yako yoyote kuhusiana na zawadi ambayo Diamond Platnumz amempatia Zuchu, lakini pia kuhusiana na Zuchu kurushiana vijembe indirect way kati yake yeye pamoja na Aaliyah. Asante sana, naitwa Hansi David HD. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stories mbalimbali. Cha muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Asante sana na nikutakie siku njema.